Habari, basi tumejifunza masomo matano mpaka sasa hivi, na leo nataka tuendelee kujifunza somo la sita. Somo la kwanza tunajifunza dalili tatu za UTI ambazo watu wengi hawazijui. Lakini pia somo la pili tulijifunza makosa matatu yanayosababisha UTI kurudia tena na tena. Tulijifunza pia somo la tatu, njia tatu za kuzuia UTI kabisa, na tukajifunza somo la nne kuhusu vyakula vitatu vinavyosaidia kuondoa UTI haraka. Na tena somo la mwisho tulijifunza dalili tatu za UTI zinazokaribia kuwa mbaya, UTI inayokaribia kuwa mbaya. Sasa leo tujifunze somo la sita. Somo la sita, tabia tatu unazozifanya kila siku zinaongeza UTI hata kama unatumia dawa. Hizi tabia tatu huwa tunazifanya kila siku bila kujua, lakini zinaongeza UTI. Tabia ya kwanza, kunywa maji kidogo. Mkojo unakuwa mchache kwa sababu ya kunywa maji kidogo. Bakteria wanabaki kwenye njia ya mkojo kwa sababu ya maji kidogo, haujisafishi vizuri. Hii inafanya UTI irudi mara kwa mara. Tulisema katika masomo yaliyopita, kiwango cha chini kunywa maji iwe ni glasi 6 mpaka 8 kwa siku. Tabia ya pili, kujizuia kwenda kukojoa. Unabana mkojo kwa muda mrefu, bakteria wanapata muda wa kuongezeka unapokuwa umebana mkojo kwa muda mrefu. Katika masomo yaliyopita tulijifunza kwamba hakuna sababu ya kubana mkojo kwa muda mrefu. Ukijisikia mkojo, ukihisi mkojo, nenda kakojoe papo kwa papo. Tabia ya tatu ni usafi usio sahihi baada ya hasa kutoka choo, kufuta kutoka nyuma kwenda mbele, hasa kwa wenzetu wanawake. Mwanamke hupaswi kufuta unapokwenda choo kubwa, ufute kuanzia nyuma kuja mbele, kwa sababu mbele ndio kwenye njia ya kuingilia vijidudu ili kupata UTI. Kwa hiyo unapaswa uanze mbele kwenda nyuma. Hii inazungumzia unapotoka kwenye choo kubwa au unapojisafisha choo kubwa, anza nyuma, mbele kwenda nyuma. Hata kama unatumia dawa kiasi gani, kama tabia hizi tatu hujaachana nazo, bado UTI itarudia tena na tena. Baada ya kukumbushana somo hili la sita, basi ni follow na njoo tujadiliane zaidi kwenye comment.